أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على كل حال، المعبود في كل زمان، مدبر الأكوان وخالق الإنس والجان. أحمده على ما من به من الإيمان، وأشهد أن لا إله إلا الله الملك الرحمن، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث بالقرآن، صلاة دائمة على مر العصور والعصيان. أما بعد، فيا أيها الإخوة الكرام، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فإن التقوى أصل على كل شيء وأساس على كل خير، فتزاودوا فإن خير الزاد التقوى. ويقول سبحانه وتعالى في محكمه كتابه المنزل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم yuhibbuna man hajara ilayhim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu pamoja na wazee wangu, kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia tukaweza kukusanyikana na kuhudhuria katika nyumba tukufu kama hii na siku tukufu kama hii, kama alivyowezesha Mwenyezi Mungu kutujalia tukakutana sehemu hii. Twamuomba vile vile Mwenyezi Mungu atukutanishe kesho yaumul qiyama katika rehema yake pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pili, tumtakia rehema mtukufu wa daraja mwalimu wetu, kiongozi chetu, kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama maudhu ya khutba yangu ya leo kwa muda mchache ni kuweza kuzungumzia mmoja katika kiungo ambacho ni hatari mno ikiwa mwanadamu hatochunga na hatojilinda katika kiungo hicho. Kwa sababu uslubu wa Qur'an kuanzia mwanzo mpaka mwisho utapata kwamba lau utafanya bahthi au research, viungo vitatu ndivyo vinavyomkusudia au vinavyojalia kwamba mwanadamu huwa mwanadamu. Kiungo cha kwanza ni akili. Akili ikifanya na ikikucontrol ama kukupeleka pale panapostahiki, basi wewe utakuwa binadamu, ndio utapata sharafu ya kwamba wewe mwanadamu. Kiungo cha pili ni ulimi. Usipokuwa makini kuchunga ulimi katika uzungumzaji wako, basi vile vile utakuwa utaonekana kama kwamba huna thamani katika jamii. Kiungo cha tatu ni kiungo kiitwacho moyo. Huu moyo ndio mfanya mtu akawa mwanadamu. Endapo viungo hivi vitatu ukaenda navyo katika njia isiyostahiki ambayo imeamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi wewe hutoka katika ubinadamu ukaingia katika uhayawani. Ndipo pale ukiyatenda matendo au mambo watu watakushangaa, kwa nini ukafanya hivyo? Amefanya kama hayawani huyu. Kwa sababu hivyo viungo vitatu havikushirikiana katika kukupeleka wewe mahali ambapo kwamba panapostahiki. Moyo, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameuzungumza katika hadithi ambayo kwamba ni mashhur, akisema inna fil jasadi mud'a, hakika katika mwili wa mwanadamu kuna pande la nyama. Idha salahat salaha aljasadu kullu, litakapotengea pande la nyama hilo, basi mwili mzima utatengea. Wa idha fasadat fasada aljasadu kullu, na likiharibika hilo pande la nyama, basi mwili mzima, kiwiliwili chako chote kitaharibika. Mtume sallallahu alaihi wasallam Hakutaka kutuuliza na katuweka tu tukawa tuatalifiana, tutofautiana. Je, ni kipi hicho? Ni kichwa? Ni mguu? Ni nini? Laha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ala wahiya alqalb. Hilo pande likitengea mwili utengea, likiharibika mwili uharibika. Msitafute, jueni ya kwamba ni moyo. Moyo huu, moyo mfano wake ni kama mfano wa sponge. Endapo sponge utakapoweka katika maji, ukiikamua itatoka maji. Sponge utakapoweka katika juice, ukikamua itatoka juice. Sponge utakapoweka katika sehemu yoyote, ukiikamua itatoka kile kilichoko katika sponge. Na moyo vile vile utakuja kukamuliwa wakati unapokuja kutolewa roho yako wewe, Malakul Maut anapofanya kazi yake, basi litatoka lile ambalo kwamba liloko katika moyo wako. Ikiwa wewe ni mwimbaji, basi wewe utakuwa mwenye kuzungumza katika kuimba kwako wewe. Umejaza nyimbo katika moyo wako. Ikiwa wewe ni asi, maasi yoyote ambayo kwamba ulionayo ni chronic katika maasi, basi pale kufa kwako ndipo kutakapotokezea kile ambacho kwamba kilichoko katika moyo wako. Mwenyezi Mungu atulinde. Sasa ndio tushangaa leo mtu anapotamka wakati wa sakaratul maut, anaposema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, bimaana moyo wake ameulelea katika tauhid, bimaana moyo wake ameulelea katika Quran, bimaana moyo wake ameulelea katika sunna, bimaana moyo wake ameujaza Mwenyezi Mungu na Uislamu. Moyo huo. Swali, lau hivi sasa Mwenyezi Mungu atakuchukua au akanichukua, je, nishawahi kujiuliza swali, je, nitazungumza nini kitu cha mwisho? Na Mwenyezi Mungu atupatie husnul khatima inda al-maut. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna Allaha la yanzur ila suwarikum wa amwalikum, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haangalii sura zenu na mali zenu, uhandsome wako, ubodi, mwili wako, piga gym kila wakati, ufure kama totovu wewe, kama umemeza hamira, umekula hamira, fura utakavyokuwa, lakini Mwenyezi Mungu haangalii uhandsome wako. Lau kama angalia uhandsome ama kuwa handsome utakavyokuwa handsome, lakini hushindi uhandsome wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuwa handsome utakavyokuwa handsome, wanawake wakukimbilie wewe, uwe Mr. World, kuwa utakavyokuwa, lakini hushindi uhandsome wa Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Nabii Allah Yusuf alayhi salam. Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu wanawake, hauangalii ubeautiful wako, jipambe kuwa kama nguchiru wewe. Mweusi mbona unamtaka mweusi, lakini baadaye ukaenda bana, umemtaka ni Mwafrika, ukaenda upata Muhindi na Mzungu. Na wanavyodanganywa wanawake namna wanavyojipodoa podoa, uso mweupe, miguu meusi. Sasa wana kwamba huu ni fahari ile. Mungu haangalii hizo sura zenu, haangalii ulivyo wewe, wala haangalii mali zenu. Kuwa tajiri utakavyokuwa tajiri. Na lau kama Mwenyezi Mungu yuangalia utajiri, yuangalia mali, basi angeliangaliwa Qarun laanatullahi alayhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamsifu Qarun na mali aliyokuwa nayo, inna mafatihahu latanuu bil usbati ulil quwwa. Funguo, wacha mali, wacha rasilimali zake alizonazo, funguo tu zabebwa na watu wenye nguvu. Kuna riwaya kwamba funguo za mali ya Karun zabebwa na ngamia 100. Vipi mali itakuwa hali gani? Kwa hivyo Mungu haangalii sura wala haangalii mali, walakin yanzur ila qulubikum wa a'malikum, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuangalia nyoyo zenu. Je, iko imani? Je, yako mahaba? Je, kuna hofu? Je, kuna khushu? Wa a'malikum, angalia, je, kwa swaliwa? Je, mwamrisha mwatoa sadaka?
Je, mwajihifadhi, mwajilinda kwa sababu ya Mwenyezi Mungu? Amal, matendo ni muhimu, ndiyo muhimu katika maisha ya mwanadamu, haswa Muislamu. Ndugu zangu, leo angalia hali zilivyo, nyoyo zimekwenda kupotea, tuna imani. Leo tunasema kwamba hakuna imani, hakuna, ni kwa sababu nyoyo zetu zimetoka katika yale malengo, makusudio ya mwanadamu kuwa mwanadamu. Pindi mwanadamu anapotoka katika ubinadamu wake, ni kwamba amekosa imani katika moyo, na Mwenyezi Mungu atuhifadhi na atulinde. Maradhi ya nyoyo ndugu zangu, ama ya moyo, kwanza ghillu, vifundo ama hiqdu, vifundo. Hili ni donda sugu lililopo katika jamii ya kisasa, vifundo, chuki za kibinafsi ndio tulizonazo sisi. Ukiweka chuki katika moyo ni moja katika kuitoa imani yako katika moyo. Ndipo pale sasa ukiweka chuki katika moyo, ndipo mara wayafanya maasi wewe, wafanya madhambi wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwenda kuwazungumzia watu sampuli tatu. Watu wa kwanza almuhajirun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana wa yansuruna Allaha wa rasulahu ulaika humu as-sadiqun. Wale ambao kwamba waliotolewa majumbani mwao Maka wakaja Madina, lengo ni kwamba watoka kwa sababu ya kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu. Lengo ni kumnusuru Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutaka fadhila na radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hao ndio watu wa kweli. Lau kama wangelikuwa na vifundo, wana unafiki, wana chuki, hawangelitoka Maka kumnusuru Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini walipoondosha zile chuki na vifundo, ndipo wakaitoka kwa himma kuweza kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja katika dalili ya dini leo haipati nusra ni kwa sababu ya chuki zetu tulizonazo katika roho zetu, vifundo tulivyonavyo katika roho zetu. Wa pili ni maanswar. Walipotoka Maka watu Waislamu wakaja Madina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim. Na wale ambao kwamba maskani yao ni Madina na wakawa ni wenye iman katika nyoyo zao, walipokuja watu wa Maka Waislamu maswahaba, yuhibbuna man hajara ilayhim, walikuwa wakiwapenda wale walioguria kwao, walioajilia wao. Lau kama kungelikuwa na vifundo kungelikuwaje? Hawangeliwasaidia. Wangelikuwa na nifaq, wangelikuwaje? Hawangelisaidia. Wangeliwaambia nendeni zenu. Ikiwa ifike kiasi ya kwamba swahaba ana wake wanne, amwambia mwenzake tagua mmoja katika hawa wanne. Imefika level gani ya mahaba ya kuondosha ataasubi au hiqdu au ghillu au nifaq au aladawa, vimetoka vote katika moyo, ndipo akawa ni wenye kuwapenda. Yanapoweka mahaba ya kisawasawa, basi tutaishi vizuri ndugu zangu katika imani. Watu watatu ni wale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka. Hawa ndio kina sisi, kina Kombo Chande sasa, kina Yahe. Wenzetu wameondoka, sisi ni kuombea dua. Hata afe Muislamu, ndugu zangu katika imani, mtanisame, Mwenyezi Mungu amhifadhi na Mwenyezi Mungu amsamehe, ambaye kwamba ni alim katika wanazuoni ambao kwamba wanategemea. Ikiwa wewe humtegemei ama wewe si mwanachuoni, lakini mwanachuoni Sheikh Abdul Qadir juzi amekufa, Sharifu yule alamu, nafikiri tumfahamu. Mwenyezi Mungu amsamehe. Moja katika jambo ambalo kwamba alikuwa akilisimama nalo yeye Sheikh Abdul Qadir, na ikhtilafu tutakavyotofautiana kimadhhabi, lakini alikuwa na msimamo, hateleleki katika suala zima la kutokuwa na ushirikiano wa upande wa Kishia.
Hakuwa na urafiki na ukaribu na nini na Shia. Hili ni moja ambalo kwamba ni fahari kwetu sisi, na alikuwa ni nguzo katika Uislamu, ndugu zangu katika imani. Ndio hawa walladhina, na wale ambao kwamba ja'u min ba'dihim, waliokuja baada yao, yakuluna, wakisema kuombea dua wale ambao kwamba ni ndugu zao, wakiwa hawana chuki, na Mwenyezi Mungu awasamehe wote waliotangulia. Moyo, ndugu zangu Waislamu, ni kiungo hatari. Maradhi ya pili ya moyo, jumudul aini anil bukai min khashyati llah. Moyo ukisusua, moyo ukiwa mgumu, basi hutotoa machozi wewe kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe utatoa machozi kwa sababu ya mpenzi wako wewe. Utatoa machozi umedhulumiwa, umeibiwa, ndio utatoa machozi, nyumba yako imechomeka. Lakini kwa sababu moyo umesusua, umekuwa mgumu, basi huwezi kutoa machozi kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu vile vile atuhifadhi. Tatu, moyo ukiwa mgumu, basi tambua dhulmun nas, udhulumaji wa watu utakithiri, wasuu muamalatihim, na muamala ulio mbaya. Moyo ukiwa mgumu. Ala sabili mithali, kwa mfano, lau utapata watu wazee wanavyokuelezea, mtu aweza kulala nyumbani mlango uko wazi, wala hakuna wizi ataingia, hakuna. Ilikuwa watu wakila nje wakikaribishana wakati wa nyuma. Kitu gani kilichoondosha hichi? Ni kitu gani? Ni kwa sababu moyo wetu hatukujenga iman. Wazee walikuwa na iman, lakini sisi hatuna iman. Sisi maneno mingi tu, usomi wengi, kusoma kusoma kusoma, lakini hatuna la maana lilosoma. Lakini wale ambao kwamba tuwasema kwamba wazee hawakusoma, wazee walikuwa hawajui, wazee ni hivi na hivi, lakini lau utaweza kupata tarehe ya wazee namna walivyokuwa wakiishi, waliishi katika misingi ya kiimani ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuwa Mwenyezi Mungu amewaona kwamba hawa wana imani na mimi, Mwenyezi Mungu akawaletea amani, kukawa na utulivu. Kulikuwa hakuna wa vijana kushika mapanga, kulikuwa hakuna, kama ilikuwa ni kidogo sana. Kwa hivyo moyo ukiwa hutouchunga ukaweka imani, tambua kutakuwa na suu muamala, muamala ule mzuri ule mbaya, na udhulumaji wa watu. Jambo la nne, ikiwa moyo hatutaulinda, basi kutakuwa na kathratul jidal wa taassubu lirai wa ittibai hawa. Ikiwa hatutohifadhi moyo, basi tambua hili, kathratul jidal, mijadala kuwa mingi, watu kujadiliana, hawala halipatikani mwisho. Mijadala kuwa mingi ni moja katika sababu nyoyo zetu zimesusua. Nyoyo zetu leo hazina iman. Yale makusudio ambayo kwamba yafaa yaangaziwe, yazungumziwe, hayazungumzwi. Lakini yale ambayo kwamba hayana maana wala hayana natija, hayana faida, basi tutakuwa ni wenye kuyashika nguvu mbio, vipi vipi. La, jamani, tuenukeni. Pia mtanisamehe kwa upande mwingine, tuko karibu karibia masala ya Rabiul Awwal, mwezi wa mfungo 6, ambao kwamba kutalifiana baina mtume kusherehekewa na kutosherehekewa, pande zote mbili. Mimi nazungumza pande zote mbili. Miaka mingapi sahihi watu wamejadiliana katika masail haya ya ihtilafu bi maulidi nabii sallallahu alaihi wasallam, alafu tuangalie natija tumepata. Ha? Wale wanaotetea kuyaiweko na wale ambao kwamba sema isiwepo, je, natija imepatikana? Na ikiwa bado watu wafundishwa, ziko YouTube, watu wakimbilia YouTube wasome. Si lazima tuwekeni mijadala jamani, tuheshimiane rai. Mimi msimamo wangu ni huu na wewe msimamo wako ni huu. Endelea na vile utakavyoendelea, mimi acha niendelee nitakavyoendelea, lakini tuheshimiane na tusongezeni dini. Dini ndugu zangu Waislamu, wallahi acha hapa hapa Mombasa, ambapo kwamba ni Mombasa, uende sehemu za huko Kashani mbele huko sijui wapi huko Kajiweni, watu wataka dini, watu wataka dini, kufundishwa dini.
Sisi twajadiliana tu mambo ambayo kwamba yataka elimu, wafundishe wanafunzi wako. Si lazima kupoteza watu katika masala ya mimbar, kuweka mihadhara, halakat. Ndugu zangu Waislamu, tuenukeni. Mpaka lini sisi tutakuwa ni wenye kutofautiana? Kumalizia ndugu zangu Waislamu, kwa sababu wakati hauturuhusu, ni kwamba moyo wahitaji mambo haya. Jambo la kwanza, alhidaya, uongofu. Moyo wataka hidaya, uongofu. Na uongofu haupatikani wa wewe kuswali kwingi. Uongofu wapatikana. Moja katika sababu ya uongofu ni vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha. Mtume alikuwa maasum. Mtume alikuwa hana madhambi, hana makosa, lakini ilikuwa ada na desturi yake na kawaida yake ilikuwa dua hii kila siku lazima iombe, akisema Allahumma ya muthabbita alqulub thabbit qalbi ala dinika, wa ya musarrif alqulub sarrif qalbi ala taatika. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe waja wa madhambi, waja wa maasi, twafaa tumuombe wakati mara ngapi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa sababu moyo uko katika mikono ya Mwenyezi Mungu, katika vidole vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waweza ukabadilika. Leo ni hamsa salawati wewe, Mwenyezi Mungu asijalie, mara kesho wainuka wewe hata si hamsa salawati, pengine ukaritadi. Kwa sababu moyo uko katika himaya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala huwezi kufanya lolote. Moyo wahitaji takwa, uchaji Mungu. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameashiria attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna. Takwa iko katika moyo. Vaa kanzu na majuba wewe, vaa jalbabu wewe, funga na minja wewe, vaa makoti, vaa vilemba. Hiyo si uchaji Mungu wewe. Uchaji Mungu uko katika moyo wako, matendo yako, kuzungumza kwako, amali zako, vile unavyoamiliana na watu, huo ndio uchaji Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumza katika Qur'an, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, hakika hakuna jengine Waislamu ama waumini ni wale ambao kwamba anapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao huwa na uoga. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, na pindi zinaposomwa aya za Mwenyezi Mungu imani hufanyaje? Huzidisha. Kwa hivyo na maana tushapata kipimo cha kujiangalia wewe una imani. Angalia unaposomewa aya, kutafsiriwa aya, imani ya mauti, imani aya ambayo kwamba ni adhabu ya Mwenyezi Mungu. Hebu jipime wewe. Je, ikitajwa ikisoma aya hii mimi moyo wangu uko vipi? Je, imani huzidi? Hicho ndio kipimo cha kuangalia imani yako, kwa sababu imani hupanda na kushuka. Iangalie imani yako katika moyo wako pindi aya inaposomwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao wanategemea. Wapi hao? Wapi ambao kwamba wenye nyoyo za uhofu, kumwogopa Mwenyezi Mungu na imani kuzidi na kuwa na tawakkul ala Allah? Alladhina yuqimuna as-salata, wale ambao kwamba wanaosimamisha swala, sio wanaoswali, wanaosimamisha swala. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na wale ambao kwamba walivyo nao wakawa ni wenye kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ndio waumini wa kweli. Kwa hivyo moja ya kutambua na kufahamu kwamba wewe ni muumini wa kikweli, pima moyo wako uko namna gani. Je, una imani na Mungu? Je, wewe ukipewa aya inaposoma imani yazidi? Hicho ndicho kipimo cha kujifahamu wewe una imani kiasi gani na moyo wako umesalimika. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ana iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfiruhu al-barrul karim. Alhamdulillahil azizil ghaffar mukawwiril layla lan nahar tadhkiratan li ulil qulubi wal absar wa tabsiratan li dhawil albab wal i'tibar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi arsalahu Allah tabaraka wa ta'ala bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al kafirun. Amma ba'd, ikhwata al iman wal islam, usikum wa nafsi bi taqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa inna taqwa aslu ala kulli shay'in wa asasu ala kulli khair, fatazawadu fa inna khayra zadi at-taqwa Wa yaqulu subhanahu wa ta'ala fi muhkamihi kitabil manzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun. Wa sallu ala rasulikum alladhi amara Allahu tabaraka wa ta'ala bi salatin alayhi faqala ta'ala inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma fil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma izz al islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a din ya rabbal alamin. Allahumma la tad'a lana dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala daynan illa qadayta wala asiran illa yasarta wala maridan illa shafaita wala hajatan min hawaiji dunya wal akhirati illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkurullaha yadhkurkum washkuruhu wa la takfurun wa aqimis salah.